Aache kuwaza kunitafuna mimi, maombi yangu yatamkamata simba. Aliamini kwamba kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maombi yake. Aliamini maombi yake ndio uwanja wake wa vita, aliamini kwamba ndio beto yake ilipo na ndipo mahali anapoweza kuimaliza hiyo vita. Na sijui una vita mahali gani na umeamua kwenda kuimaliza wapi. Ukigundua hii, hutasubutu muda wako utafunwe na kitu chochote. Muulize mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Ana, sema mke mwenza anaitwa Penina, alikuwa anamchokoza kila siku, alikuwa anamgasi kila siku. Haujawahi kusikia kwenye Biblia Ana na yeye akavaa kanga ya kujibu mapigo, akafika mahali akamvalia dela, akamshikia kiuno, naye akamjibu Kiswahili, akamjibu maneno. Ana alionekana mpumbavu kwa Penina, alionekana ni mjinga kwa Penina, alionekana si lolote, alionekana si chochote, lakini Ana alijua mahali pa kushinda hiyo vita, alijua mahali pa kushinda hayo mapambano, alijua mahali ya kushinda hayo mashindano. Ana huko kwingine alimwacha huku nje Penina acheze michezo, Penina apambane. Kwa nje Penina ni kama alishinda, ana watoto na ni mchokozi na maneno anamrushia ya taarabu na maneno magumu. Yaani Biblia inasema Ana alienda hekaluni, aliamini hapa ndipo vitangu mimi ilipo, hapa ndipo ninapoweza kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Akamlingana Bwana, akamlilia. Bato yake ya maombi ilienda kumnyamazisha Penina, ilienda kumpa adabu Penina, ilienda kumpa nidhamu Penina. Penina alikaa kimya, lakini mwanamke huyu Ana alishinda hii vita, alishinda kwenye maombi, alishinda. Tumsifu Yesu Kristo. Sina muda kueleza watu wengi wakina Esta na Hamani. Hamani alikuwa na mamlaka, Hamani alikuwa na cheo, Hamani alikuwa anasikilizwa na mfalme Asuero. Alijua kwa mamlaka yangu, kwa cheo changu, kwenye nchi hii kitu chochote ninaweza kuifanya. Na yeye alifanya hila, akatunga sheria, akaandika na waraka. Bahati mbaya mfalme mwenyewe akatia muhuri kwa kuruhusu kwamba watu wote wasiomheshimu wauawe. Ikatangazwa tarehe na mwezi watu hao watakapouawa. Mfalme hakujua kumbe wanatafutwa Wayahudi wote wauawe. Ile ilifichika, lakini Wayahudi walipojua kwa njia ya Mordekai na kwa njia ya Esta, waliingia kwenye maombi, walimwambia Hamani, wewe unatafuta vita ya upanga, unatafuta vita ya kutua, unatafuta vita ya kutumaliza. Sisi hatutapambana na wewe na upanga, hatutapambana na wewe na cheo, hatutapambana na wewe na waraka, hatutapambana. Sisi vita yetu tutaimaliza kwenye maombi. Esta akamwambia fungeni siku 3, tuingie kwenye maombi, tupambane na Hamani, tupambane na hiki kifo, tupambane na hii hukumu, tupambane na hii hali. Waliingia kwenye maombi, walipata uchampioni kwenye maombi. Nakwambia, chagua, fanya maombi yawe uwanja wako wa mapambano. Mimi najua kwenye maisha ya Kristo yote wapo watu wanaokukera, wapo watu wanaokutamkia maneno, wapo watu wanaokufuatilia, waandishi wa habari wa hiari waliojitolea kufuatilia maisha yako. Unakula lini? Unaishije? Utaolewa lini? Utaoa lini? Hali yako ni mbaya. Wapo hao waandishi wa habari. Mimi nataka nikwambie, nidhamu na jeuri ya kuwanyamazisha watu, usiwakasirikie, usiwanunie, wala usifanyie kitu chochote cha kibinadamu. Ingia kwenye chumba cha ombi, chumba cha maombi. Kuna mambo Mungu atafanya, yataenda kuwapa adabu, yataenda kuwanyamazisha, yataenda kuwapa nidhamu. Siku moja watakoma kukufuatilia maisha yako, watasema kila siku najitoa kufuatilia maisha yake, lakini tunachoangulia, tunasikia tu shuhuda, tunasikia habari njema, tunashuhudia kwa macho yetu, tunaona vitu vya baraka, vitu vya neema. Hatutafuatilia tena, anatuumiza moyo. Utaambia ndio hivyo hivyo, ndio majibu yalivyo. Usipambane nao kimwili, mwambie Bwana, pambana na watesi wangu, wajibu, fanya kitu leo, waone kwa macho, wakishuhudie, wakitambue, tenda jambo kwenye maisha yangu, ili wale wanaosema sina Mungu wajue nina wewe Baba, wanaosema nimeachwa wajue hujaniacha, wanaosema